Mrudie Mungu. Mungu ni mwema sana katika maisha yetu. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu katika maisha yako au wanaishi hapa duniani, unaweza ukanielewa vizuri, wanatamani hata hicho ulichokuwa nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wewe hicho ulichokuwa nacho unakiona ni cha kawaida sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu hapa duniani anasema ningekuwa kama yule dada, ningekuwa kama yule baba, ningekuwa kama yule mama, ningekuwa kama yule binti, ningemshukuru kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida sana. Kuna mtu mmoja ananielewa vizuri sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, asante kwa kila jambo. Amen. Kuwa na moyo wa kushukuru. Kuwa na moyo wa kurudisha shukrani mbele za Mungu. Kuwa na moyo wa kumwambia Bwana Yesu asante. Haijalishi ni ugonjwa gani ambao unakusumbua sasa hivi, shukuru Mungu. Kuna watu ambao walipitia huo huo ugonjwa hawakuamkaga tena. Kuna mtu anaweza akaelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Beba moyo wa kumshukuru Mungu kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sijasikia hiyo sauti. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, asante kwa kila jambo kwenye maisha yangu haya. Amen. Nisikilize, nisikilize vizuri. Ukirudi nyumbani kwako kila siku jioni, kabla siku haijaisha, ingia chumbani kwako, mwambie tu Yesu, ninakushukuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuishi huku duniani kimazingaombwe mazingaombwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuishi huku duniani kikawaida kawaida, mambo yako mengi yatakuwa kikawaida kawaida. Wakati una nguvu zako, wakati una akili zako timamu, wakati una afya yako, usichezee afya yako, usichezee akili zako, usichezee mwili wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtukuze Mungu na mwili wako. Mshukuru Mungu na huo mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mshukuru Mungu na hiyo afya. Mshukuru Mungu na hiyo sauti. Kila unaporudi nyumbani kwako, mwanadamu, itwapo jioni ni muujiza kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ingia chumbani kwako, mwambie tu Yesu, ninakushukuru. Unapokuwa unashukuru Mungu, unafungua milango kwa ajili ya siku nyingine inayofuata. Kama utaweza kushukuru Mungu kwa siku hii tu ambayo Mungu amekupatia pumzi, Bwana Yesu atusaidie sana. Siku inayofuata itakuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimshukuru Mungu kwa uaminifu mkubwa sana ndani ya moyo wako, ukampa muda na nafasi ya kumwambia Bwana Yesu asante kwa siku ya leo, kwa maisha yangu ya leo, unafungua milango kwa ajili ya siku inayofuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie.